Mvua ilivyonyesha ile ya barafu ile, yani yale majani majani yani yalivyodondoka yale pale, yani hata kuchipua mengine hayachipui, yani sijajua kwamba zile nyanya zina tatizo gani.
Sasa hapo cha kufanya mme wangu, inabidi tutafute hela nunue dawa.
Sawa, au tutauza hizi karanga, unasemaje?
E, tukipunguza tu hata gunia moja sio mbaya, tuziokoe nyanya hizi.
Sawa. Sawa basi, ngoja mimi niingie ndani alafu naomba niandalie maji ya kuoga.
Sawa mme wangu.
Haya sawa.
Odi. Odi kaka.
Karibu. Karibu ndugu wangu.
Asante.
Niambie.
Safi.
Mishe vipi?
Kwema tu.
Naona umekuja kunitembelea.
Eh, nimekuja kukutembelea.
Hajambo shangazi?
Hajambo kwa Mungu.
Sawa. Mambo mengine vipi lakini?
Kwema tu, tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Vipi kakaangu, ushakula?
Ah, bado kidogo maana nilikuwa na kazi nyingi hapa ndo nataka niingie nikapike sasa hivi.
Pole sana kakaangu. Mimi nakushauri tu uoe upate uishi.
Ah, usijali mdogo wangu, unajua kila jambo lina wakati wake. Wakati wake ukifika mimi nitaoa tu, usijali.
Basi sawa kaka, mimi nilikuja tu kujulia hali.
Ongea nini wewe, mbona sikuelewi? Ndo nini sasa? Mimi sielewi, ongea, sikuelewi. Una upele, unawasha, una nini? Sikuelewi mimi. Ndo nini sasa hivyo? Ndo nini? Ndo nini sasa? Unataka pombe, pombe hii ya pombe, nikupe pombe, nikupe. Chukua, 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 chukua. Sema sasa unataka nini sasa? Usinipotezee muda, ongea wewe.
Da, sawa, lakini kwa nini usingeingia tu jikoni mkapika na tule?
Kaka nina haraka hapo mwenyewe tu nilipita, nataka niende, kuna simu nataka niende.
Ah. Basi sawa, haina shida. Nashukuru kwa kuja kunijulia hali.
Basi sawa, acha mimi niende.
Sawa. Msalimie shangazi.
Haya. Sasa mimi naenda.
Hapo. Ndo nini sasa? Una upele?
Wewe, usinipotezee muda, mimi na mambo mengi ya kufanya. Toka. Waji. Vipi mwanangu?
Nyama.
Kwa kama sielewelewi.
Yaani kwanza afadhali, yani afadhali sana ulivyoamka maana. Yaani jana usiku. Yaani nilikukuta umelewa, yani chaka, yani umelala, yani hujielewi mzee. Hivi wewe pombe utaacha lini wewe? Yaani unafeli sana. Yaani kila siku mzee. Yaani pombe pombe. Hivi wewe pombe utaacha lini? Au pombe wewe inakusaidia nini katika maisha yako? Haya sasa watu wangepita wabaya, wewe unajua wangekufanyaje pale? Sometimes wewe unajicontrol bwana. Unakunywa hadi unapitiliza.
Hamna ji. Yaani jana sielewi, kuna mtu alinichanganyia kitu jana. Maana mimi kila siku huwaga nalewa, lakini sio kama jana.
Yaani umefeli. Yaani hapo.
Kulewa tunalewa, lakini jana.
Yaani wewe hela zote ukipata kwenye pombe. Uweki malengo ya baadaye maisha yako yatakuweje? Wewe ni pombe tu. Haya, umepata nyumba kama hii, kwa hiyo wewe hiyo hiyo tu basi. Uhangaiki nyingine.
Sasa nyingine ya nini?
Unaona sasa. Kwa hiyo wewe hapo basi, mke, watoto, familia vipi? Wewe ni pombe tu.
Beni nije. Wewe unaongea tu. Ila utamu wa pombe tunaojua sisi. Kwenye swala la kuacha pombe ni uongo. Unajua nini?
Ongea babu, yani
Mimi pombe ndo kila kitu katika maisha yangu. Kwenye swala la kuacha huwezi ukanishauri chochote. Labda tu useme labda nipunguze tu. Umenielewa?
Ah, mume wangu umerudi?
Yeah.
Vipi mume wangu, mbona kama una mawazo sana? Vipi? Kuna tatizo?
Hapana, hebu naomba kwanza nikae chini.
Mbona kama ueleweki?
Acha tu.
Vipi mume wangu, karanga umeshauza?
Ah, nimepata mteja. Lakini kwa bahati mbaya mke wangu yani huwezi amini yani. Ah, yani suruali yangu hii hapa. Mke wangu nilikwambia imechanika, niliweka hela namna hii, yani nikashangaa imedondoka tu, yani sielewi kwanza imedondokea wapi.
Sawa, kwa sababu mimi sio wewe. Okay, yani nashangaa sana unasema pombe, kwa hiyo wewe pombe ndo kila kitu. Kwa hiyo wewe hapo basi, wewe na pombe yani ufikiri kitu chochote.
Sio sifikiri kitu chochote. Hebu wewe itoshe tu kusema asante kwa kunileta nyumbani kwa msaada wako na kushukuru sana rafiki yangu.
Sawa. Si kesho si baadaye.
Basi poa.
Yeah.
Usitaki kuniambia mume wangu hela umedondosha. Eh? Suruali ni ya kwako. Na unajua kuwa hapa kumetoboka, hapa hakujatoboka. Unakuja kuniambia umedondosha hela. Unadondoshaje hela na wewe mtu mzima?
Yaani mimi sijategemea kwamba nidondoshe hela. Lakini ndio hivyo mke wangu. Mimi najua kama unavyohangaika namna hii. Kwa hiyo yani sijategemea kwamba itokee namna hiyo. Yaani nimechanganyikiwa hapa nilipo.
Sasa unavyoangalia umeshauza karanga. Na kule shambani ndo kama hivyo nyanya zinaendelea kuteketea, eh? Unashindwa kuweka hela vizuri mpaka uniambie umedondosha.
Mke wangu nisamehe.